Ambapo mamlaka ya kukuza ushirikiano wa kimaeneo katika maendeleo IGAD kwa ushirikiano na taasisi nyingine za kimataifa imezindua toleo la pili la ripoti yake ya takwimu za watu na uhamiaji. Ripoti hiyo inalenga kuimarisha usimamizi na uhamishaji wa wahamiaji kwa kutegemea ushahidi, kwa kutoa takwimu sahihi na zilizorasimishwa, kusaidia mamlaka za kimataifa na kikanda katika utoaji wa maamuzi ya kisera.
IGAD imezindua ripoti ya pili ya takwimu za watu na uhamiaji katika sherehe iliyofanyika mjini Mombasa iliyohudhuriwa na maafisa wa IGAD, GIZ, Statistics Sweden, shirika la takwimu la Kenya pamoja na washirika wengine wa maendeleo. Ripoti hiyo inayohusisha kipindi cha mwaka wa 2010 na hadi mwaka wa 2022 inawasilisha taswira kamili ya takwimu na uchambuzi kuhusu uhamiaji katika eneo la IGAD ambako linahusisha nchi za Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Somalia, Sudani Kusini, Sudani na Uganda. Kwa kukusanya na kurasimisha takwimu zilizotawanyika katika mipaka, ripoti hiyo inatoa ufunguzi muhimu kuhusu mielekeo, vichocheo na mitindo ya uhamiaji na hivyo kusaidia serikali na washirika kuandaa sera shirikishi na zinazojibu mahitaji. Akizungumza wakati wa uzinduzi, naibu katibu mtendaji wa IGAD, Mohamed Ware, alisisitiza kuwa uhamiaji ndio unaotambulisha ukanda wa IGAD ambako nchi wanachama zinafanya kazi kama nchi zinazozalisha, njia ya kupitia na hata nchi za kulenga kwa mamilioni ya wahamiaji na watu waliohamishwa.
Migration remains one of the most defining features of the IGAD region, driven by political instability, economic disparities, environmental shocks, and deep historical and cultural ties. Our member states are simultaneously countries of origin, transit, and destination. The result is a highly dynamic landscape.
Alisisitiza kwamba takwimu sahihi na zilizorasimishwa ni muhimu, sio anasa. Zinasaidia serikali kutabiri mielekeo ya uhamiaji, kulinda haki ya wahamiaji na kuunda suluhisho endelevu litakalojumuisha watu waliohamishwa katika jamii za mapokeo, hivyo kupunguza misukosuko na kuimarisha umoja wa kijamii.
It is through the availability of accurate, reliable, and timely data that we can develop evidence-based policies, national development plans, and visions to achieve the prospects of resilient, peaceful, prosperous, and integrated region. Migration remains one of the most defining features of the IGAD region, driven by political instability.
Kaimu mkurugenzi wa takwimu za watu na jamii katika KNBS, Rosemary Bowen, alionyesha kuwa uhamiaji katika ukanda wa IGAD ni changamoto na wakati huo huo fursa. Japo unachangia kukua kwa uchumi, uhamiaji wa nguvu kazi na umoja wa kikanda, pia unazuia changamoto za kiusimamizi, haswa katika kuhakikisha uhamiaji salama, wa kawaida na ulio mpangilio. Alibainisha kwamba ushirikiano imara na mifumo ya pamoja ya takwimu ndio umekuwa ufunguo wa kutengeneza takwimu sahihi kwa kawaida ambazo ni muhimu kwa mipango ya maendeleo endelevu.
Member states, first of all, to ensure free movement of persons of IGAD.
Beryl Otieno, Runinga ya KU.